Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya siku ya jana bana kwenye mitandao ya kijamii kupokea taarifa za aliyekuwa mwigizaji wa tamthilia ya Huba, hapa namzungumzia mwanamama Grace Mapunda, na maneno kuwa mengi sana siku ya jana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya watu mbalimbali kuanza kutoboa siri juu ya kifo cha marehemu Grace Mapunda, na kama ilivyokuwa kawaida bana, kifo kila mtu huwa anazungumza lake, kwa maana kwamba inapotokea kifo kila mtu huwa anazungumza lake. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter, mwanadada Mange Kimambi siku ya jana aliwasanua baadhi ya mashabiki juu ya hizi taarifa za kifo cha mwanadada Grace Mapunda na kusema kwamba Grace Mapunda bana kumbe alikuwa ameathirika, kwa maana kwamba mara kadhaa alikuwa akirudishwa hospitalini na kilichomuondoa duniani ni hiyo situation ambayo alihitaji mwanadada Mange Kimambi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki walimwataki sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini yeye amekuwa kila siku ametoa tangazo ya vifo vya baadhi ya watu waliokufa na kutoboa siri kusema kwamba sababu ya kifo cha huyo mtu kimetokana na kuathirika, kwa sababu kipindi fulani hivi mwanadada Dida Mashamsham naye pia alizungumza kusema kwamba chanzo cha kifo cha mwanadada Dida ilikuwa ni Dida bana aliacha dawa za kuathirika. Sasa yeye amekuwa nani ambaye amekuwa akijua mambo ya ndani zaidi ya marehemu? Itoshe tu kusema kwamba hiki ambacho tumekuwa kikizungumza mwanadada Mange Kimambi hastahili kusikilizwa, kwa sababu Mange Kimambi huwa anazungumza ili aweze tu kujipatia viewers, lakini pia huwa anazungumza ili aweze kujipatia follow. Ni kauli ambazo amekuwa akizitoa baadhi ya mashabiki kumvaa mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza, kwa maana kwamba amekuwa akijifanya yeye mjuaji sana kwa kila misiba ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa siku ya leo bana, baada ya watu kuendelea kupeleleza kufahamu ya kwamba nini sababu ya kifo cha mwanadada Grace Mapunda bana, msemaji wa familia lakini pia mwandaaji wa tamthilia ya Huba bana, alipata wasaa kulizungumzia hili swala na kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha kifo cha mwanadada Grace Mapunda ni kwamba Grace Mapunda bana alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa unaoitwa pneumonia, kwa maana kwamba mara kadhaa alikuwa akirudishwa hospitalini na kiukweli ilikuwa ni serious sana kwa upande wake, kwa maana kwamba kila alipokuwa akirudishwa hospitalini hali ilikuwa ikibadilika na walikuwa wakijitahidi sana kupambana kurudisha afya yake na Mungu alikuwa akimpambania. Kiukweli kipindi cha nyuma alikuwa akikaa sawa, kwa maana kwamba mara kadhaa amekuwa akirudishwa hospitalini na anapopatiwa matibabu huwa anarudi nyumbani na hali yake imekuwa nzuri. Sasa siku ya jana anavyozungumza ni kwamba walipomrudisha hospitalini kwenye hospitali ya Mwananyamala, ilionekana kwamba kama vile hali ilikuwa serious sana na walimpeleka ICU. Walipomuingiza ICU ndio basi kwa maana kwamba hakuweza kurudi tena katika uhai wake wa kawaida. Ndio hapo ambapo ilipelekea kusababisha kifo cha mwanadada Grace Mapunda. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekizungumza huyu mwandaaji wa Huba bana ni kitu cha kweli ambacho ameweka wazi kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha kifo cha mwanadada Grace Mapunda bana ilikuwa ni ugonjwa wa pneumonia. Kwa hiyo tupuuze hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya kifo cha mwanadada Grace Mapunda kusema kwamba alikufa kwa kuathirika. Itoshe tu kusema kwamba kwanza kumzushia magonjwa na kufika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba ni kosa kisheria mtu kumzushia mtu mwingine ugonjwa, especially huu ugonjwa wa kuathirika bana. Kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini ratiba kamili juu ya mazishi ya mwanamama Grace Mapunda bana imewekwa na kusema kwamba siku ya leo bana Grace Mapunda ameagwa huko Leaders Club kwenye viwanja vya Leaders na mazishi itakuwa tarehe 4, kwa maana kwamba ni siku ya Jumatatu ambapo atazikwa kwenye makaburi ya Kinondoni huko jijini Dar es Salaam. Na kiukweli tasnia ya Bongo Movie bana imepoteza mtu mkubwa sana na for sure kuna baadhi ya wasanii wenzie wamezungumza juu ya mchango mkubwa ambao alikuwa nao mwanamama Grace Mapunda. Na kwa taarifa hizi bana, kiukweli kwenye tasnia ya Bongo Movie bana imepoteza mtu mkubwa zaidi, kwa maana kwamba pengo lake sidhani kama litazibika. Lakini imekuwa ni kama mwezi mmoja hivi umepita kwenye tasnia hizi za mambo ya burudani bana, imekuwa ikipoteza watu wa muhimu sana. Ikumbuke tu kwamba mwanadada Dido Mashamsham ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye Radio Bwana Kubwa Diamond, hapa nizungumzia Wasafi FM bana, naye pia ni kama mwezi mmoja hivi alitutoka. Na vile vile tuliona juzi kati hivi alikufa Mzee Pembe ambaye naye pia alikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, kwa maana kwamba huu mwisho wa mwaka bana Mungu amechagua kuvuna roho zake kwenye upande wa hizi tasnia za burudani, kwa maana kwamba ni kitu ambacho watu wengi kimekuwa kikiwaumiza zaidi. Kwa hiyo kwa huu msiba bana, itoshe tukisema kwamba kwa kile ambacho amekizungumza msemaji wa familia ndiye ambaye anatakiwa asikilizwe kusema kwamba sababu ya kifo cha mwanadada Grace Mapunda bana kimetokana na ugonjwa wa pneumonia. Lakini pia amezungumza sio kwamba kifo bana ugonjwa unakuwa kama sababu tu, lakini itoshe tu kusema kwamba muda wako unapokuwa umefika hapa duniani, kwa kwamba huwezi Tena kuendelea kuishi, na ndio hiki ambacho kimetokea kwa mwanadada Grace Mapunda, kwa maana kwamba muda wa kubaki duniani umeshaisha, kwa maana kwamba hawezi tena kuendelea kuwepo duniani. Kwa hiyo hii masuala ya magonjwa yamekuwa tu kama sababu, lakini wale ambao wamekuwa wakizusha hizo taarifa kusema kwamba alikufa kwa ugonjwa fulani, ni kosa kisheria kumzushia mtu kifo kwa ugonjwa fulani, kwa maana kwamba ukiwa huna uthibitisho, lakini pia ukiwa wewe sio mwanafamilia, ni kauli ambayo wameizungumza moja ya msemaji wa familia. Lakini vile vile baadhi ya mashabiki wamemvaa mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hii iwe fundisho kwa wengine wote ambao wamekuwa wakizushia watu magonjwa ambayo yamesababishwa vifo vyao, na kusema kwamba inatakiwa mamlaka husika isimamie hichi kitu, kwa maana kwamba yote yule ambaye atakayekuwa amezungumza kitu ambacho hana uhakika nacho kuhusiana na marehemu, basi inabidi achukuliwe hatua ili watu wasitope kufanya hivi, kwa sababu sio Mange tu Kimambi ambaye amekuwa akifanya hivi, ni watu wengi sana, especially hizi media ndogo imekuwa ikiripoti taarifa ambazo za vifo ambavyo huwa wanazusha magonjwa, ni kitu ambacho kama vile sio kizuri. Baadhi ya mashabiki wamezungumza, lakini pia wameendelea kumvaa Mange Kimambi kumwambia kwamba tunaomba waache wasanii wetu wa Bongo, hata kama ameathirika, hata kama ana ugonjwa fulani, yeye haimuhusu, ni bora aendelee kuishi maisha yake. Kama amechagua kuishi maisha Marekani, basi aendelee kuwafuatilia watu wa huko huko Marekani kuliko kuendelea kufuatilia watu wetu hapa, especially kuendelea kuzusha hizi taarifa ambazo hazina ukweli wowote juu ya ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na kifo cha mwanamama hapa namzungumzia bidada Grace Mapunda wa tamthilia ya Huba bana. Roho ya marehemu Grace Mapunda ipumzike kwa amani, amen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Roho ya marehemu Grace Mapunda ipumzike kwa amani, amen. Baki nasi for more update, maana tutazidi kusogezea update kamili juu ya ratiba kamili ya mazishi ambayo itakayofanyika huko Dar es Salaam siku ya kesho kama nilivyokuambia hapo kwenye makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kubonyeza na subscribe ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunatufikia hapa hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Timu nzima ya Bio Media inatoa pole kwa watu wote wa karibu wa msiba huu, lakini pia inaendelea kutoa pole kwa wanafamilia juu ya msiba mzito wa kipindi hichi kigumu, kwa maana kwamba kazi ya Mungu huwa haina makosa. Baki nasi for more update. Ciao.